Nilikuwa napenda leo nizungumzie sakata ambalo limetokea jana wakati Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Ulega alipokuwa anakagua barabara yetu ya Mianzini Ngaramtoni. Na ile barabara imechukua majimbo mawili. Kuna sehemu ya Mianzini pale ni jiji la Arusha na kule mbele ni Arumeru, na ndio maana mbunge wa jimbo la Arusha mjini nilikuwepo. Kimsingi nilipata nafasi ya kuzungumza na nilikuwa namueleza changamoto za wananchi wenzangu wa jimbo la Arusha mjini Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega. Na kwa ujumla wake nilimwambia changamoto kubwa nne ambazo yeye kama waziri mwenye dhamana ambaye ana instrument anatakiwa atusaidie kutoa ufafanuzi ili wananchi wenzetu waweze kuelewa. La kwanza, tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 tulialikwa kwenda kushuhudia kusaini mkataba kupitia mradi wa EPC plus F ambao ungejenga barabara ya Arusha Kibaya Kongwa kilomita 453.4 ambayo sisi jiji la Arusha na wenzetu wa Arumeru tungepata kama kilomita 51 na tungenufaika kwa ujenzi wa barabara yetu ya kuanzia kona ya Mbauda inashuka mpaka kule chini Bondeni City tunakojenga stand, ingejengwa kwa njia nne ambayo ingesaidia kuondoa msongamano, ingesaidia pia kuondoa mafuriko kwa sababu wananchi wa kata ya Sombetini, Osunya na maeneo mengine wamekuwa wanateseka kwa muda mrefu sana. Lakini pia barabara hiyo hiyo ya Arusha Kibaya Kongwa ingejenga kipande cha T-Packers Losunya kutoka pale roundabout ya Fun Retreat kushuka chini mpaka Kiserian huko, na yenyewe pia ingeweza kujengwa kwa kiwango cha lami. Sasa tulisaini mkataba, tulishuhudia toka tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2023, lakini mpaka leo mkandarasi hayuko site. Na waziri wa ujenzi ndio waziri mwenye dhamana. Kwa nilitumia fursa hii kumuomba atoe maelezo na ufafanuzi kwa wananchi wenzangu ili wajue serikali imejipangaje kutekeleza mradi huu ambao mkataba wake ulisainiwa hadharani. Na ukiangalia tunavyozungumza leo ni mwaka 2025 na mkataba umesainiwa toka Juni 23. Kwa hiyo ni kipindi kirefu, tunahitaji kupata majibu kama wananchi. Lakini jambo la pili pia ambalo nilimwambia Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ni kuhusiana na barabara yetu ya kutoka airport ya Kisongo.